Wizara ya Elimu nchini Kenya imeanzisha msako mkali dhidi ya kile inachotaja kuwa kupenyeza kwa ajenda ya ushoga na usagaji maarufu kama LGBTQ shuleni. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaeleza maseneta hatua hiyo itapelekea serikali kuanzisha kitengo cha viongozi wa dini shuleni.
They will be closed down and we'll be able to give you the specific number of such schools because it's something that we cannot be able to condone. And even we are trying to introduce a chaplaincy to each and every school. We have had a discussion with the church, and that is also coming so that they can also be able to offer guidance and counseling.
Amesema kuna hofu kwamba mtaala wa elimu shuleni inaweza kuwa na habari za watu wa LGBTQ na uhusiano wa jinsia moja kufundishwa shuleni. Mapenzi ya jinsia moja bado ni kinyume cha sheria, lakini mitazamo dhidi ya LGBTQ imekuwa ikiongezeka kufuatia uamuzi wa mwezi uliopita wa mahakama ya juu kwamba jamii hiyo ina haki ya kusajili chama chao. Kulingana na Machogu, kamati tayari imeundwa kushughulikia masuala ya LGBTQ shuleni.
Matters to do with LGBTQ, we have a committee, even my friend I've been seeing him trying to call, where we have again the ministry and the church. The church is headed by Bishop Oresabiti. We had a meeting, I think, 3 weeks ago, and we have set a committee to deal with those issues because there are issues that we cannot be able to allow to infiltrate into our schools.
Kamati hiyo itaongozwa na askofu mkuu kutoka kanisa la Kianglikana nchini Kenya. Waziri huyo alikuwa akimjibu seneta ambaye alikuwa na wasiwasi juu ya madai ya kuenea kwa ajenda ya LGBTQ katika shule za msingi.